Ya Bahi tuna skimu 16 za serikali. Narudia, wilaya ya Bahi tuna skimu 16 za serikali. Watu wote wanaolima kwenye skimu 16 za serikali nawapenda sana, wanafanya kazi kubwa ya maendeleo na uchumi wa nchi. Narudi pale pale niwakumbushe, ni skimu ya hairithiwi, haina kesi, wala usipoteze muda wa mgogoro, wala usihangaike kufanya sinema kwenye TV, wala kulia WhatsApp. Afisa kilimo yuko wapi? Yuko hapa leo? Nishakupa ile kazi, nairudia hapa ili nikurahisishie dadangu. Dadangu pale afisa kilimo, tena unaweza ukaita na maafisa kilimo wako wote ukapiga hii show. Sajili kila mwananchi aliyoko kwenye skimu ya serikali, jina, idadi ya eka anazolima. Lazima tujuane, lazima tujuane, na tutaweka utaratibu. Maana mwaka huu wanalima, sitatoza, hatutatoza. Baada ya mavuno kuanzia mwezi wa 6, watu wote wanaolima kwenye serikali watajiandikisha. Yale maeneo idara ya ardhi itarudia kuyapima na kuyahakiki na kusajili kila jina la mkulima na idadi ya eka anazolima. Baada ya hapo, baraza la madiwani DCC itakubaliana kiwango gani kitozwe kwenye yale mashamba ili skimu zile ziweze kutengenezwa. Wakulima wameongezeka, wamekuwa wengi. Kuna watu kule wamemiliki haya maeneo kama ya kwao ya familia toka mwaka 80, na tunataka wakulima waongezeke huko. Na kuna watu wako kule mashamba ni ya serikali, hawalipi serikalini, wanayakodisha kwa watu. Kwa kuna mtu yuko Dar es Salaam anakula kodi ya shamba la umwagiliaji Bahi. Sasa nimeshamwambia kuhakiki. Narudia, shamba la serikali halirithiwi, haliandamaniliwi. Sijui ngoja tengeneze maandamano, tumeonewa sana. Lile shamba ni la serikali, sio lako. Utalilima kwa utaratibu. Hatutazuia mtu kulima, lakini tunashindwa kutengeneza skimu za umwagiliaji. Juzi tumepewa hapa hela serikali ya Tanzania kwenye kilimo, na mmemsikiza Mheshimiwa Rais anazungumza hela za kilimo kwenye umwagiliaji. Bahi tuna skimu 16, tuna watu wanalima mle ndani, wana midomo mirefu na wanajua sana kuzungumza. Sasa mimi nitawakomoa. Kama kuna mtu anajua anaishi kwa kodi ya yale mashamba ya serikali kukodisha, hiyo kodi inaisha mwaka huu. Baraza la madiwani mpo, mtakaa kwenye vikao, mtakubaliana heka moja shilingi ngapi ikodishwe, shilingi ngapi inalipwa halmashauri, shilingi ngapi inabaki kwenye kijiji, kwenye maendeleo ya kijiji. Kwa hiyo kama kuna oma mpya naiandaa ni hiyo. Kwa nazungumza na watu wote wako hapa na wengine pengine ni viongozi wenzangu wanalima kwenye yale mashamba. Hatukutoi, ila tunaanza kulima kwa kufahamiana sasa kwa utaratibu. Unasajili jina lako, mimi na eka 10. Tunasema safi kabisa. Na idara ya kilimo itaanza kusimamia. Tunajua kwamba rais, tunajua kabisa kwamba irrigation scheme zetu tunalima aina gani ya mbegu, Saro 5. Yale mashamba yatatangazwa. Anayelima mle ndani atajaza fomu yake. Juzi nilikuwa na watu wa Sabasaba, soko la mjini. Wanazungumza pale mambo mengi, nikamwambia wewe una vibanda vingapi? Ah, mimi na vibanda 20. Sasa una vibanda 20, wenzako watamiliki vibanda gani? Nikamwambia tunajenga soko jipya, lakini kila aliyoko kwenye kibanda asajiliwe kwa jina lake, ili watu wasije wakaweke watoto wao vibanda 20. Na tumeyafanya kwenye nyumba za National Housing. Mtu anajenga nyumba yake, anahamia kwenye nyumba, anapangisha nyumba ya serikali shilingi 500,000 kwa mwezi. Alafu aenda kulipa National Housing shilingi 50,000. Tukaambia kila aliyoko kwenye nyumba asajiliwe huyo huyo. Ugomvi umeisha.
Kwa kuna watu huko mtashika vichwa. Bahati nzuri maombi unaweza ukaomba usiyasipokelewe, nitakuwepo. Kwa hiyo skimu 16, madam huna haja kusimweka tu, nilikuwa nakutambulisha tu. Kwa hiyo mimi hapa nimefanya kukurahisishia. Naona ambia mmeshamsikia yule baba. Skimu 16 za wilaya ya Bahi. Na tena nadhani kwamba zibandikwa kwenye kila kijiji cha skimu kwamba skimu hii kuanzia mwezi wa 6. Idara ya ardhi. Nitakuja hapa kutoa dokta. Tunapima skimu zote. Na kama kuna kitu Masasi, wewe ni mkurugenzi, unapaswa get interest. Ni maeneo yako haya, unapima unaweka na title deed kwamba hii ni mali ya kijiji au ya halmashauri. Haiuzwi. Tunaweka utaratibu ili hela za umwagiliaji zikija na sisi Bahi tufaidike. Sio tuende pale tunaanza, yani sisi tunagombana na watu kwenye mashamba ya serikali. Tugombane kwenye shamba lako. Kwa kupitia mkutano huu naomba wakulima wote wanaolima kwenye mashamba ya umwagiliaji wa halmashauri ya wilaya ya Bahi wajiandae kuweza kushiriki kwenye kusajiliwa, kwenye kupima mashamba husika. Maana haya ndio matatizo yanayokuja hapa. Mtu anakaa mle ndani analima, baadaye anakuambia kwamba ni shamba la babu yangu, ni shamba la bibi, nimezaliwa huko kwenye shamba, nilikuwa nakuja humu napalilia mpunga, niko darasa la kwanza. Yale mashamba ni ya serikali. Na pia kama kuna maandamano nayapokea. Lakini wakumbushe, huwezi kuandamana kwenye kisicho chako, tafuta cha kwako wape warithi. Wala kwenye mali zako nyumbani usiandike shamba letu la serikali kwamba na shamba kwenye skimu ya umwagiliaji, sio lako. Kwa kama unaumwa huko unakaribia kufa, usiandike kwenye mirathi kwamba nina shamba la umwagiliaji, sio la kwako. Kwa muungwana andika pale, lile shamba la umwagiliaji ni mali ya kijiji. Nimekuwa silipi kwa ujanja ujanja tu, lakini wakikupata kubaliana nao. Mmenielewa? Kwa kupitia mambo ambayo ni machungu sio lazima muelewe. Sio lazima muelewe. Sitaharibu mazao ya mtu, tutalima. Mwenyekiti wa chama, naamini hatakwaza hapo. Watavuna wote. Wakishavuna tu Masasi, idara ya ardhi wakushauri dokta, kama tuwachukua vijana kutoka Tabora tunashusha hapa mzigo wa vijana kupima. Rais 16. Zile skimu zote 16 tunaingiza vijana. Pima na beacon na beacon na unapewa na hati. Kama unasema hii skimu ni ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na baraza la kijiji, hii hapa. WDC kwenye kata yenu hapa, rais skimu zilizoko hapa ni eka 300 hizi hapa. Utaratibu wake unaweka control number. Akilipa mnajua kwamba huyu amelipa eka 10 zake. Mnawaambia kijiji kwenye shilingi kadhaa, a certain amount ni ya kijiji. Kijiji kina account inaingizwa kwenye account yao. Ya wilaya inakuja kwenye wilaya. Mnaweka utaratibu kabisa.